Hello guys, kwa majina naitwa Dr. Faiz Chuwa. Ni mshauri wa afya ya akili lakini pia ni tabibu katika sekta ya magonjwa ya mfumo wa damu na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Pia leo ningependa kuzungumzia matatizo ya mfumo wa damu, inakuwaje mpaka mtu anapata magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza katika mfumo wa damu. Source kubwa ambayo inapelekea matatizo ya pressure, cha kwanza ni mishipa ya damu kuwa na ukinzani wa damu baada ya moyo kusukuma damu na kukutana na ukinzani katika barabara ya mishipa au barabara ya damu. Kwa hiyo mishipa inapokuwa na uchafu au mafuta na taka mwili huwa inasababisha kupata moyo kutanuka na kutumia nguvu kubwa kusukuma damu na misuli ya moyo kuweza kutanuka na kupelekea mtu huyu mapigo ya moyo kuwa hafifu au mapigo ya moyo kuwa zaidi. Kuna presha ya kupanda lakini pia na presha ya kushuka. Matatizo haya ya mfumo wa damu, dalili yake ya kwanza ni ganzi za mara kwa mara zisizokwisha, ganzi za vidole, ganzi za viganja, ganzi za uso, macho kuvimba. Lakini pia mtu mwingine anakuwa na matatizo ya miguu kuwaka moto au akitembea kwa muda mrefu na usiku muda wa kulala miguu inakuwa inawaka moto. Maumivu wakati wa kutembea sehemu kubwa au kupandisha ngazi yanatoka kifuani mpaka kidevuni. Uchovu wa bila sababu, kichwa kuuma mara kwa mara, macho kuona mwanga hafifu au kushindwa kuona vizuri kabisa, macho kuanza kubadilika au kope za macho za juu kuanza kuvimba, uso kuanza kunenepa. Haya ni matatizo ya mishipa na hizi ni dalili ambazo zinapelekea wewe kupata matatizo ya moyo kutanuka au presha, au ni dalili za kuonyesha kwamba unaelekea kupata matatizo ya stroke au matatizo ya figo kufeli au kisukari. Maana yake ni uchafu ni mwingi kwenye mfumo wa damu na hasa hasa kwenye mishipa. Asante, wakati mwingine tutaweza kuendelea kuhusiana na dalili zipi na madhara yapi anayoyapata mtu anapokuwa na uchafu katika mishipa yake au na madhara katika mishipa.